Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, ubora na uwezo mkubwa ambao ameuonesha golikipa wa Simba Aishi Salum Manula katika mchezo wa raundi ya awali baina ya Plateau United dhidi ya Simba Sports Club umemfanya aweze kutajwa kwenye kikosi bora cha wiki katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua hii ya awali, yani preliminary round, na kuonekana yeye ndo golikipa bora katika mechi zote ambazo zimeweza kuchezwa. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, weekend iliyopita kuanzia siku ya Jumamosi Novemba 28 mpaka Jumapili Novemba 29, lakini pia ilichezwa fainali wiki ile iliyopita. Ilikuwa ni raundi ya kwanza ya michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika preliminary round, ambayo michezo mingi sana imechezwa na kikosi cha Simba kilikuwa pale nchini Nigeria kwa ajili ya kupepetana na Plateau United. Uwezo mkubwa sana Manula aliweza kuonesha, japo hatujapata highlights zake kutokana na zile mechi yenyewe kuweza kutorushwa live, lakini pia picha mbalimbali zinaonesha uwezo mkubwa ambao Aishi Manula ameweza kuufanya katika mchezo huo dhidi ya Plateau United. Lakini proof nyingine inayoonyesha kwamba Aishi alicheza kwenye kiwango bora ni baada ya yeye kutajwa kama golikipa bora wa raundi ya awali michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Tuitizame ile first 11 ya wachezaji ambao walifanya vizuri katika michuano hii kwenye raundi hii ya awali kutokana na kikosi ambacho kimeweza kutangazwa. Ukitizama kikosi hichi, hawa ni nyota mbalimbali ambao wametajwa kutokea kwenye vilabu husika na nafasi ambazo zimewekwa ni kutokana na timu ambayo anaweza kutoka. Kwa hiyo ukiona labda ni striker amewekwa timu yake Al Ahly, na maana huyu ni striker namba 1 kutokea pale nchini Al Ahly ndiye ambaye ameweza kuwekwa hapo, na imefanywa hivyo kwa sababu jezi nyingi ambazo zilikuwa zinachezewa raundi hii ya awali, wengine ni vilabu vidogo havijaandika majina yao, na nyingine timu zilikuwa zimeenda kule hazijaandika majina yao kwenye jezi, lakini pia mechi nyingi hazijaoneshwa live kutokana na sheria mbalimbali ambazo zina guide michuano hii, kutokana na wenyeji kuwa na changamoto zao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ndo maana imekuwa namna hiyo. Kwa hiyo ukitizama kwenye lineup hii, golini ni Simba Sports Club, na kama tunavyojua Simba alikuwa na mchezo dhidi ya Plateau na aliyesimama golini alikuwa ni Tanzania One Aishi Salum Manula, na alionyesha kiwango kizuri sana katika mchezo huo kutokana na feedback ambayo ilitolewa na watu ambao walishuhudia mchezo, lakini pia takwimu sasa hizi za kutajwa kwenye first 11 ya wiki inaonyesha kwamba alicheza katika kiwango bora pengine kuliko magolikipa wa timu nyingine zote ambazo zilicheza katika michuano hii. Upande wa kulia anapatikana nyota mmoja kutokea nchini South Africa anayechezea klabu inayojulikana kwa jina la Bloemfontein Celtic, na katikati ni Inter Allies kutokea nchini Ghana. Hii ni club jina lake linajulikana hivyo. TAS Casablanca hii ni kutokea nchini Morocco, akila shavu hapo kama beki namba 4, lakini Al Hilal Omdurman upande wa kushoto mwa uwanja ndiye ambaye ameweza kula shavu hilo. Eneo la kiungo kuna nyota kutokea FC Platinum ya pale nchini Zimbabwe, Lusaka Dynamos ya pale nchini Zambia na Kaizer Chiefs kutokea pale nchini Afrika Kusini. Kama ulivyoshuhudia hapo, FC Platinum kuna nyota ambaye amecheza vizuri katika eneo la kiungo mpaka kutajwa kwenye first 11 hii. Kwa hiyo Simba wana jambo la kuangalia hapo kutokana na kukutana na FC Platinum kama watafanikiwa kuvuka katika hatua hii ya awali wakiwasukuma nje Plateau United. Lakini ukitizama pia eneo la ushambuliaji kuna nyota kutokea pale nchini Senegal akitoka klabu ya AACS DRF, lakini Al Ahly kutokea pale nchini Egypt wao walipata shavu kutokana na kucheza ile fainali kama nilivyoweza kukudokeza hapo mwanzo, na so far pia Entente Setif kutokea pale nchini Algeria wamekula shavu katika ile winga ya kushoto, winga teleza ya kushoto kama ambayo anacheza Luis Jose Miquissone ama Bernard Morrison katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hivi ndivyo jinsi ambavyo hali ilivyo katika lineup ya wachezaji 11 ambao wamefanya vizuri katika wiki ambayo ilikuwa inahusisha michuano ya Champions League kuanzia fainali ile ambayo Ilichezwa baina ya Al Ahly dhidi ya Zamalek, lakini pia mchezo ya preliminary round ama ile raundi ya awali iliyofuata ambapo Simba wao walikuwa dhidi ya Plateau United kutoka pale nchini Nigeria. So far kikosi cha Simba kama updates zinavyoeleza kilitua Addis Ababa nchini Ethiopia kutoka pale nchini Nigeria majira ya saa 2 usiku na baada ya kutua hapo wakalala na kujiandaa na safari ambao watatua nchini Tanzania siku ya leo Jumanne katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport. Na mapokezi, kuna baadhi ya mashabiki wanajitokeza pale kutokana na updates zitakapokuwa, wanajipanga kwenda pale kuipokea timu yao kwa ajili ya kuweza kuwapongeza kwa hicho ambacho wameweza kukifanya. Lakini so far ni kujiandaa na mchezo wa marudiano ambao tunajua utapigwa Disemba 5 kunako uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni maandalizi kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika uwanja wa nyumbani na kujiandaa na michuano mingine. Kuna wana viporo vya ligi kuu kuhakikisha kwamba wanacheza mapema kusaka alama hizo, lakini pia kujiandaa na mchezo dhidi ya Platinum United kutokea pale nchini Zimbabwe. Hicho kinaweza kikawa ni kikwazo mbele ya Simba na kuhakikisha kwamba watatafuta uwezekano wa kushinda na kuweza kusonga mbele katika hatua inayofuata, kwani Platinum wanaonekana kuwa wagumu kidogo kutokana na uzoefu wao, na pia kwenye mechi hizi za awali raundi hii ya preliminary Platinum pia wameshinda away kama Simba ambavyo wameweza kufanya. Kwa unaweza kuona na wao sio kinyonge, ni nyota, ni timu ambayo inaonekana ina nyota wengi, lakini pia kitu ambacho kinachagiza ushindani kwenye timu hiyo ya Platinum ni kwamba msimu uliopita walishiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo sio timu ndogo tunayoweza kuidharau kwa namna moja ama nyingine. Wakati Simba wa msimu uliopita wakitolewa hatua hiyo ya awali, wao walisonga mbele na kufika mpaka hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni timu kubwa ambayo Simba wanatakiwa kujiandaa vyema kabisa kuweza kwenda kukabiliana nao, na tumeona mchezaji wao mmoja akitajwa kwenye kikosi cha waliofanya vizuri katika raundi ya awali, eneo la kiungo lile ambalo ameweza kutajwa nyota huyo. Lakini bila kusahau kuna mshambuliaji wa zamani wa Simba ambaye anatumika Platinum United, hapa namzungumzia Elias Maguri ambaye aliweza kufunga bao katika mchezo uliopita, na ni nyota ambaye pengine ni wa kuchungwa kwa sababu anaifahamu zaidi Simba na ameshacheza Simba, ameshacheza mpira wa Tanzania. Kwa hiyo anaweza akafanya lolote mbele ya Simba na pengine kutoa taarifa na kutoa jinsi gani ambavyo Simba wanacheza, anaweza akatumika hivyo. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni wa changamoto endapo Simba atafanikiwa kuvuka, lakini kwanza ni mchezo wa marudiano dhidi ya Plateau United, alafu hayo mengine ataweza kufuata. Nipe comment yako kuhusiana na Manula kutangazwa kama golikipa bora wa raundi ya awali.
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.